Jina anaitwa Abraham Estoko Mtengere, ni katibu Laigwanan katika wilaya ya Korogwe, kata ya Mkalamo. Hii ni sherehe kwa ajili ya marika za mila zetu, rika ambao sasa hivi tunafanyia sherehe zao ni rika linaloitwa Megoliki, ambao sasa tunaenda kutahili, tunaenda kwenda jandoni, ila wenzao ambao kuna wenzao wanaitwa Manyangula ambao sasa bado siku chache naye achia madaraka apokee hao tunayetahili kwa sasa. Hao Manyangulo na ataishia na 20 na ngapi kidogo, kama na 27 atakuwa na ameachia. Hao tunatahili sasa hivi waingie kambini hao wanajeshi kwa ajili ya ufugaji, utamaduni wetu, yani ndio maisha yetu sisi kama vijana.
Zoezi la leo ni tupo kwenye sherehe ya watoto vijana wetu ambayo tumetia jando, rika ambalo ni rika ambayo ndio tunaanza kuifungulia, ambayo rika hilo lina jina linaitwa Megoliki. Kwa sherehe hii tumepata vijana 15. Rika hizi zetu tunapeana majukumu na uongozi. Kwa hiyo kila rika inaheshimu uongozi wao ambao wanapewa wasimamie ili wasivuke mipaka ya jamii letu.
Kwa majina naitwa Idi Saidi Shebila, ni diwani wa kata ya Makumba. Lakini kikubwa lazima tuseme tumejifunza jambo kubwa. Wamasai bado ndugu zetu wanaendelea kuimarisha mila na mila. Ukiangalia kwa tukio lenyewe la leo, ni wazi kabisa kwamba ukienda kwa mifumo hii ya mila, kuna mahala pia inaimarisha na kudumisha amani katika nchi. Upendo huu ambao tumeuona na sisi tunakwenda kuyafanya haya katika maeneo yetu. Ili Korogwe ukiunganisha Mkalamo kwenye milima ya Bungu, wazee wa kimila wapo. Kwa hiyo umoja huu tuutengeneze, tuuambukize. Sisi kama madiwani tutalisambaza hili jambo ili maeneo mengine waweze kuiga mifumo. Waliozisahau mila za kwao basi wazirudishe, ili angalau Korogwe mila na desturi iendelee kuimarika.
Kwa majina yangu naitwa Sofia Hamisi Mhando, diwani wa viti maalum Korogwe Vijijini. Cha kwanza ambacho mimi nimekiona kwamba tamaduni hizi ni nzuri, kwa sababu mila na desturi za Kiafrika zamani zilikuwa ndivyo zilivyo, na unakuta watoto wengi kwa kutumia hizi habari za mila wanakuwa na maadili. Hata zamani wanawake kwa makabila mengine kulikuwa na jando na unyago. Kwa maana hiyo ile ilikuwa inadumisha mila, ina maana unapata familia ambayo iko bora.
Kwa vipindi hivi utamaduni unapotea, kila mmoja anafanya jambo lake kipekee. Lakini leo tumenufaika kuona eneo hili vijana zaidi ya 15 wa familia mbalimbali wote kwa pamoja wameungana. Jambo hili limewafanya watu wameungana kwenye kuweka mila iende vizuri. Kuna watu kawaida wa siku hizi mtu akifanya peke yake na mwanaye anasema amefanya jando. Lakini ili kutengeza mila ambayo inaheshimika, unapowajumuisha watu wengi, maana yake utamaduni unasambaa. Kwa hiyo tumejifunza kwa ajili ya makabila mengine kurudisha ile hali ya kuwafanya vijana hata kwenye jando wakawa sehemu moja wamekaa kwa muda fulani, ili muda ukifika wakati wakirudi kwenye maeneo yao, lakini watakuwa wamejifunza jambo kwa namna ambapo wamefanya namna ya kuungana kwenye shughuli hii. Kuna uwezekano hata kwenye shughuli za maendeleo ambazo sio za gharama kubwa, wakikaa pamoja wanaweza kuzimaliza hata kabla ya serikali kuja.